Mtazamaji, tunapiga stori na Sharpene, moja kati ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana sasa hivi na ngoma zake kali na nini na vitu kama hivyo. Bana, ukipewa nafasi sasa hivi ya nafasi ya bara pale ukapewa uongozi pale Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pale, ni mambo gani ambayo utayarekebisha kutokana na upeo wako mkubwa ambao umejifunza kutokea huko nchi ambazo umeweza kukaa na kujifunza?
Ndio. Cha kwanza kabisa nitajitahidi kutafuta namna ya kutengeneza labda arena, ukumbi mkubwa ambapo show za ndani wasanii wanaweza wakajiandalia mashow makubwa pale, kukafanyika matamasha makubwa pale, wakapata nguvu pia. Alafu kingine kama the way kuna wasanii ambao hawana nguvu, hawana hela, ningeangalia namna ya kuwafikia hata wale ambao wasiojiweza wenye kipaji. Tungetengeneza sehemu kama ya sio iwe kama Bagamoyo tu, no, pale BASATA penyewe pawe na watu kama wanavyosema star search. Tufanye star search fulani kama BASATA, tupate vipaji vipya, alafu tukivitengeneza kama sisi vitafanya tunachotaka, lakini kiwe cha kisasa na kwenda na midundo yetu ya Kitanzania.
Okay, elimu ina mchango gani kwenye sanaa? Kwa sababu tunaona wasanii wa zamani, kulikuwa kuna wasanii wakubwa sana ambao walifanya vizuri, lakini elimu iliwaangusha, hawakuweza kupata elimu kwa sababu labda wazazi hawakuwa na hela au wengine walikataa kusoma.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku tukaona wakaja wakadhulumiwa sana kwenye kusaini mikataba na nini, kiasi kinachoingia na kiasi kinachotoka.
Ndio.
Kwa karne hii hapa, hebu tuambie elimu ina faida gani kwa wanamuziki?
Elimu as elimu, elimu kwanza inakuongezea confidence. Confidence ni kujiamini. Ukiwa na elimu yoyote, unakaa na mtu mkubwa, hata waziri nani, kiongozi yoyote mkubwa, unaweza ukakaa naye ukampa mawazo yako. Yoyote yule ambaye anataka kutengeneza fursa kwako, unaweza ukakaa naye vizuri na mkajadiliana. Lakini ukiwa una elimu, kuna kitu kinaitwa inferiority, kukuwa na kufia, yani kuogopa. Unaogopa hata kuongea chochote, unakuwa unajifikiria, da, nitasema kweli atakielewa hichi kitu au nitakuwa nimeongea vibaya. Elimu inakupa kujiamini, elimu inakupa ile, tunajua kila mmoja ana akili inaitwa ni wisdom au IQ, lakini ile IQ ukiongezea na knowledge unaishape sasa, inakuwa ni kama nyumba umeitengeneza ukaiwekea milango, madirisha na rangi na pia ukaipaua vizuri, ndio elimu inakupaulia hiyo nani, hiyo akili yako.
Okay, wasanii ambao wapo kwenye mziki, baadhi yao ambao wamepata kukaa nje ama kusoma nje, wanapokuja Tanzania huku wanakuwa wana upeo mkubwa sana kwa yale ambayo wasanii wa hapa Tanzania wanakosea.
Ndio.
Kama tukimzungumzia mtu kama Wakazi, akizungumza mawazo yake anazungumza mawazo mazuri, lakini anakuja kuonekana kama ni haters, yani anaonekana kama ye mwenyewe akitoa ngoma haziendi, lakini yale anayoongea kama anakuwa anawakata watu.
Ndio. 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 Ni kweli. Ni kweli.
Wewe ili kwa upande wako wewe, kutokana na upeo wako, unalionaje, liko sawa?
Kutoa ngoma isiende sio kama inaondoa ile uelewa wako. Kuna ngoma kufeli, kuna uelewa kubaki pale pale. Mi nikiwa na uelewa, nina uelewa tu. Nimeshapata uelewa na kuzidi kwenye uelewa. Hayo ma competition mengine ya ngoma imeenda, ngoma haijaenda inategemea na promotion na walivyoipokea watu. Kuna wadau wanaweza kuwa wamekuminyia usiende, lakini hawajaminya ile uelewa ambao una jambo lako la kuwaelimisha. Kwa hiyo kuelewa ni kitu tofauti na kwenda kwenye usanii kufanikiwa kimziki ni kitu tofauti. Kwa hiyo inabidi mawazo yake uyabebe kwanza, alafu mambo ya nini ya kwenda mjini si kufaulu kimziki ni mambo mengine. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anakubeba, unajua, ukiwa umeenda kwenye shule ukapata elimu, mimi ninapofanya interview sasa hivi nakuwa ninaelimisha. Siongei tu kwa sababu napumua, naongea nikiwa najaribu kutengeneza namna ya yule mwingine ambaye hana fursa aweze kuitengeneza fursa kupitia hata akili tu. Kwa sababu mimi naweza nisiende mimi nikakupa neno wewe likakutengeneza ukaenda. Kwa hiyo sio lazima mimi ndo niende, wewe ndo unielewe. Sijaenda nielewe. Nikienda nielewe. Tuna deal na knowledge.
Okay. Na mzungumziaje Dayoo?
Dayoo hapo ndo nikusema kuna issue ya afya ya akili. Afya ya akili ina uwanda mkubwa sana. Afya ya akili. Afya ya akili ni kuhisi una jambo unalifanya uko sahihi, kumbe uko sahihi, unafeli, ila hujui kama unafeli. Unaona? Unahisi uko sahihi, kumbe unafeli. Mimi ni mwanamume mwenzio. Huwezi kufanya na mimi kitu anze kunisumbua. Wewe niongezee hichi, nifanye hichi. Sasa jinsia tofauti watafanya nini sasa?
Sasa tunakuwa tunaingia sasa kwenye ango ya jinsia tofauti. Nataka wigi, nataka viatu vizuri, siwezi kuja kufanya video bila makeup. Kwa hiyo angeniambia vyote hivyo, bana nataka makeup, nataka nini nini. Nijue bana na deal na mtu na namna gani. Mimi nafanya na yeye kitu na nirushia. Kwa hiyo mimi vitu kama hivyo mimi natupaga huko kwa sababu ni mtu ambaye kuna kitu amefeli, unajua. Sababu sisi tunasaidiana kama masela twende. Kuna wengine wanafanya naye bure. Najua mziki wa bongo. Kuna kwa sababu wanajuana juana fresh tu bwana tuwe hivi wanaua hata sio nguvu kubwa hivyo, lakini mimi mbongo mwenzio unanisumbua si washaminya button, kuna jambo huko wewe minya tu kutatokea. Sasa kutatokea mzee, mimi nimehangaika nje ya nchi muda mrefu tu haiwezi kutokea hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nasoma tu na kwa sababu sijawahi kuonana naye, mimi hata simjui, naweza nikamkuta njiani nikampita tu, kumbe nampita mtu wangu mhalifu. Da, tuiache tu.
Noma sana.
Mimi ameniuzi, unajua kumfanyia mwanaume mwenzio vitu vya maigizo sio vizuri bra.
Au vipi?
Sisi tunapambana twende. Sasa mimi na ngoma nimeacha, ameniharibia timing kwa sababu nitaka tupige chupa pale tuje tupige mangoma mengine. Sasa yeye anajua zaidi. Sasa unajua zaidi kweli da. Huku duniani tunasaidiana na hamna ambaye wewe unajua size yako, kila mmoja anajua size yake, hamna anayemzidi mwenzie. Kila mtu ana kitu chake, hata lugha tunapoongea English. Sio kama eti huyu anajua zaidi, kila mmoja anajua size yake tu. Chochote unajua size yako. Kwa hiyo ile size yako usione kama ni kubwa kuliko ya wengine. Na kwa hiyo nilikuwa naomba, da, mimi sijui hata niongee nini, ndio maana sikutaka hata kuongelea mambo. Niliacha ile ngoma nikatupa huko. Sababu ningeweza nikamkamata, nikapiga hata ngumi, nikaua, nikatengeneza mashida.
Tuitarajie kwamba unaweza ukamweka mtu mwingine afu ukafanya video?
Ah, inawezekana, na ndio maana nikaona nisiwe na haraka. Si watu wako wengi, nani tena mwingine? Sasa ile kila nikifanya kitu nitakuwa namwaza yule jamaa alizingua yani. Inaondoa vibe eh. Huko alikuwa ni mtu fulani alizingua. Yani, ukikumbuka hata unakunja sura kwenye video kitu ambacho baby oh, alafu unakuwa umekunja sura hata shangaa kumbe umemkumbuka kuna jamaa alikufanya usnitch you know. Kwa hiyo haikuwa poa.
Ukipata nafasi kwenye kurudia hiyo ngoma kumweka mtu mwingine, hapa kuna Alikiba, hapa kuna Diamond Platnumz, yupi ambaye unamwona atakaa vizuri na ngoma itakuwa kali?
Ndio. Ah, mimi Alikiba ni rafiki yangu.
Ehe.
Yani kwanza Alikiba rafiki yangu zamani mpaka amekuwa ni mshikaji na ananijua vizuri tu. Ila sikupenda ile uchawa kusumbua mtu sababu unamjua, hapana. Ila ndiye ningeweza nikaanza na yeye kwa sababu tumeishi na kina Alikiba, AB Skills na wengine. Sasa ni sehemu ya watu ambao walinifanya na mimi nifanye music. Sema tu shule tukapeana huyu aende shule, huyu aendelee na mambo ya music. Kwa hiyo Alikiba ni mtu nayemjua zamani sana, ni mshikaji, ni ndugu yangu. Kwa hiyo nisingeweza kumtupa. Diamond nampenda kama msanii, sijai kukutana naye tukafanya jambo lolote. Kwa hiyo unaanza kwanza nyezimu ambalo linakujua lisikukule ukaisha, afu ndo uende kwenye jambo lingine. Alikiba mshikaji.
Yeah, imeisha hiyo.
Yeah.